Tuna utamaduni wa kupeana jezi. Bahati mbaya yeye pale alipokuja na basi lao lilikuwa bado jipya jipya sana pale uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tulivyowapiga zile mbili wakapoteana poteana pale, anakuja kumuona usiku mkubwa. Lakini naamini kwamba tutakaposhinda, kama ni zawadi ya ushindi, basi mimi nitamkabidhi jezi, na najua hana kinyongo huyo bwana, anavaa tu. Wala hana, na jezi hiyo najua inampendeza tu, hana wasiwasi kabisa Zakaria kuhusu hiyo. Kwa hiyo nitamwandalia jezi yenye jina lake nzuri kabisa. Unavaa namba ngapi mgongoni wakati unacheza mpira?
Namba 17.
Ya, nitamvalisha, tampa namba 17 ambayo kwetu sisi anavaa Farid Mussa. Na ni mchezaji ambaye unajua apita kwenye mikono ya Azam, kwa hiyo atakuwa amefurahi kuiona hiyo jezi. Tamkabidhi jezi yake. Swali lingine? Asante sana. Na wewe unanipunguzia minyama bwana.
Niongeze minyama.
Ongeza minyama kwamba nakwenda kwa afisa habari wa Young Africans Sports Club, vinara wa ligi kuu. Ligi ujue ndio ya kwako. Nipe minyama yangu inayostahili. Sana kwanza kwa kuja kutusikiliza. Naamini makocha mmewasikia. Jambo langu ni moja kwamba sisi huwa hatuna ugenini. Kama Young Africans hatuna uwanja wa ugenini hapa Tanzania. Yaani popote tunapokwenda green and yellow inatawala, na popote tunapokwenda more likely huwa tunachukua matokeo mazuri zaidi huko kuliko hata tunapokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kesho Azam Complex tukiwa na confidence. Lakini ya pili ni kwamba kwenye uwanja ule hatujawahi kupoteza mechi za ligi. Tunapokwenda kucheza mechi za ligi pale tunapata matokeo, na zote tulizocheza na Azam pale tumepata matokeo. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na rekodi. Mashabiki wa Yanga wale ambao tunaweza kwenda uwanjani twende kwa wingi. Viingilio vimekwisha tangazwa na ndugu zetu wamekwisha sema kwamba wanajua kwamba wako wachache. Kwa hiyo obvious sisi ndio tutakuwa wengi sana, maana wao hata wakiwa pale wanacheza mechi zao tu hawajali. Sio wako 1500, sio 2000. Sisi twende kwa wingi wetu tukajae pale, na ametoa angalizo zuri kwamba wawai zile ngome. Kwa sisi tukienda pale wala tusiwafanyie fujo, tuwaache kwenye ngome zao wakae, kwa sababu uwanja ni wa kwao. Lakini naamini kwenye ngome wakikaa watu 15, sisi tukikaa 30 pale kwenye ngome wao 20, alafu sisi tuende pale tukakae 100 au 200 hivi. Tunawaacha wao hivi, alafu sisi hivi. Unaona kama tulivyokaa sisi, unaona tuko watatu hapa, nyinyi mko wengi. Ndivyo tukawafanyie pale kwenye ngome zao zile. Kwa hiyo wao wakishangilia, sisi tunafanya ah. Umeona? Tunawameza. Lakini yote kwa yote tunaamini kwamba utakuwa ni mpira wa kistaarabu, tukashangilie kistaarabu, hakuna kuvutana vutana. Azam na Yanga zina historia ya kuto kupiga mashabiki wa timu zingine, kuto kufanya vurugu kwa mashabiki wa timu zingine. Kwa hiyo tukaonyeshe ule ustaarabu ambao tunakwenda kuseti uwanjani. Tunakwenda kuseti standard ya football kwamba ligi yetu ina standard ya ina class gani, kukutanisha timu ambazo zina uwezo mzuri, zinacheza mpira mzuri. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuonyesha hiyo standard ya mpira uwanjani, lakini pia nje ya uwanja kama ambavyo mimi na mdogo wangu Zaka tumefanya, tumeonyesha standard ya maafisa habari wanavyokuwa. Tumekutana tangu juzi, tumepanga mkakati, tunainadi vipi mechi, tumekwenda kwenye vyombo vyote, tumekwenda kwa pamoja. Yaani hamna kwamba eti Zaka na Hasani wakionekana kuna kitu. Na mashabiki hivyo hivyo, kesho tukaseti standard hiyo ya kuonyesha kwamba mashabiki wa mpira tunakuwa namna gani uwanjani, kwa kushangilia, kwa kuwa wastaarabu. Game ni saa 2:15 usiku. Kwa hiyo ni muda mzuri sana, tutakuwa tumekusha shiba futari, tumetulia kabisa, basi tukaburudike na mpira. Tusisahau akina baba ambao tunakwenda uwanjani na akina mama ambao tunakwenda uwanjani, tulipie visimbuzi vya Azam ili wale wanaokaa nyumbani tusiwanyime huo uhondo, kwa sababu tuna hiyo tabia kwamba sisi tunakwenda kule hatulipii visimbuzi. Kwa hiyo tulipie visimbuzi. Wale wanaokaa nyumbani nao hawavumilii kuto kuiona timu ya wananchi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuwape uhondo huo wa kuiona timu ya wananchi ikicheza soka safi dhidi ya Azam, na inshallah mwalimu amezungumza hapa, kuna watu tutawakosa, lakini kwa upana wa kikosi na mwalimu wameandaa timu ya ushindi kulingana na wachezaji wanaopatikana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo, na naamini kwamba kwa uwezo wa Allah inshallah kesho.
Sio mpira wa Afrika. Labda mimi sijui mpira, lakini mimi najua dunia nzima timu nyumbani ndio inashinda sana. Timu yoyote itafute.
Wanashinda sana nyumbani. Ukiangalia mechi ambazo wamepoteza nyumbani na ugenini, mechi nyingi ambazo wamepoteza ni ugenini kuliko nyumbani. Kwa hiyo huo ni kawaida ya mpira, na ndio maana hata sheria ya goli la ugenini lilizingatia hapo kwamba uende ugenini ukashambulie upate goli, kwa sababu timu zikienda ugenini hazishambulii na matokeo yake zinakuwa zinafungwa. Kwa hiyo hiyo ni sheria ya mpira duniani kote, sio tu Afrika. Lakini umesema nyumbani na sio kwa Mkapa. Sisi tunapocheza na Yanga hatuna hapa nyumbani hapa ugenini, kwa sababu huu tunakwenda kucheza kwenye ligi kuu ni mchezo wa 28 28 nadhani kama tumewafunga sana mara nane sio mara ngapi huko kwenye ligi nane tisa hivi, sina kumbukumbu nzuri hapa. Na hizo zote asilimia hizo zote hizo tulizofunga kwenye ligi tumewafungia uwanja hapo hapo kuanzia uwanja wa Uhuru mpaka uwanja wa Mkapa. Hatujawahi kuwafunga Azam Complex. Tumewafungia hapo kwao. Kwa hiyo kama ndo unasemea mpira wa Afrika watu wanashinda sana ugenini, basi sisi wa Afrika ndo tunaongoza. Kama Afrika watu hawashinde ugenini, tunaongoza kwa sababu katika mechi zote ambazo tulikuwa tukiwafunga kwenye ligi tumewafungia pale pale kwao. Kwa hiyo hiyo haina uhusiano wowote. Na by the way, huu unakuwa mchezo wa tatu kwao Chamazi, na mara mbili walizokuja wametufunga pia na wao. Kwa hiyo sijui Afrika gani unazungumza wewe, lakini kwa Afrika yetu sisi tunafungana nyumbani na ugenini.
Asante Zakaria.
Asalamu alaykum mwandishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Nikiwa hapa nikiwakilisha Azam Football Club ambao ndio sisi wenye mchezo kesho. Afisa habari wa bodi ya ligi ameniomba nianze na mashabiki wetu. Kitu cha kwanza ambacho ninachowaambia ni kwamba tusikubali wageni wetu wakateka ngome yetu. Ngome yetu kwa maana kwamba kuna zile sehemu muhimu za uwanjani ambazo watu wakikaa zinakuwa zinachagiza kama nyuma ya magoli na maeneo mengine. Kwa hiyo tuwai uwanjani, tuwakae maeneo yale, alafu tuwaachie maeneo mengine wakikaa, kwa sababu mpira ni mchezo wa kistaarabu, si watupige mashabiki wa timu pinzani katika uwanja wetu. Waje kwa wingi na wao pia waje kwa wingi, ili chachu ibakie kuwa uwanjani kwa wachezaji kupambana na kuonesha kile ambacho walichonacho. Na kwa upande wa uwanjani, nimeongea na mwalimu katika mazoezi ya jana. Timu ameiandaa vizuri sana, ameiandaa kupambana na kucheza mpira mzuri. Timu inacheza mpira mzuri kama ambavyo tangu amekuja timu ambavyo imekuwa ikicheza. Lile pira ice cream litaonekana pale, pira Iriza ambalo watu wameshalizoea na imekuwa kama brand ya Azam Football Club. Kwa kesho itaonekana hilo, na baada ya hapo timu itakuwa kwa bora ishinde uwanjani. Hatufanyi utabiri, cha msingi ni kuzungumzia mchezo na upande huo tuko vizuri. Kwanza nimpongeze kwa kupata hiyo bahati, kwa sababu sio kila timu inakuwa inapitia kipindi hiki. Kwa sisi ambao tumeshapitia vipindi kama hivi vya kumaliza hadi ligi bila kupoteza, tunajua raha yake inapokuwa. Kwa hiyo najua yuko kwenye furaha kubwa sana, lakini mwisho wa siku mpira una vitu vingi sana ndani yake ambavyo haviwezi kuwa upande wako kila siku. Kwa hiyo kama itakuwa kwao hadi mwisho wa msimu wamechukua ubingwa bila kupoteza, itakuwa jambo la heri kwao. Lakini kama watamaliza ligi sio mabingwa, lakini pia wameweza bila kupoteza, pia itakuwa rekodi nyingine kwao. Nadhani hiyo inatosha, na zaidi ya hapo nimpongeze tu kwa sababu wametuacha pointi 20, ni nyingi sana. Kuna wakati sisi tulikuwa hatujakaa vizuri, wenzetu wakatumia hiyo nafasi wakapita. Ya ni timu ambayo imefunga magoli mengi, jambo zuri sana kwao. Wameruhusu magoli machache sana, jambo zuri sana kwao. Ina maana kwamba wana timu nzuri. Timu nzuri ni katika maeneo yote, kwamba unashambulia unafunga, unazuia haufungwi. Lakini kuzuia hakumaanishi tu makipa labda na mabeki. Mstari wa kwanza wa ulinzi ni mstari wa ushambuliaji. Unakaba kuanzia kule, hatari kwenu zinapungua. Na mnaposhambulia, mstari wa kwanza kushambulia ni golini kutoka kwa kipa mnakwenda mbele. Kwa maana kwamba amefunga magoli machache, amefunga mengi.